Tunaungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai sasa hivi. Inaarifiwa kwamba makundi ya kidini huko TransNzoia yametakiwa kuanzisha mafunzo nasaha, kwa kimombo wanasema boot camps, kwa vijana msimu huu wa likizo ndefu, ikiwa ni njia moja tu ya kuwaepusha vijana wa kike na mimba za mapema na wenzao wa kiume kupewa mawaidha ya mienendo ambayo ina maadili ambayo si ya kupotosha. Tuungane na mwanahabari wetu Collins Shitiabai tuarifu zaidi kutoka mji wa Kitale, kaunti ya TransNzoia.
Asante sana Nimrod na Mwanahamisi, nimewapata kwa njia iliyo sawa kabisa. Makundi haya ya kidini yanasema hizi kampeni zisilenge tu mimba za mapema, pia ziwalenge watoto wavulana, kwani pia wanahusika na maswala ya uvunjaji sheria ama kujihusisha na mihadarati, haswa msimu huu wa likizo ndefu. Ndazungumza naye Bishop Samuel Thiong'o aweze kutuambia, je, angependa kupeana ushauri nasaha kwa wazazi aje, na pia angelipenda kanisa itumikaje ili kuhakikisha kwamba maswala ya maadili mema yanazingatiwa. Hebu tuambie, je, ungelipenda maswala ya maadili mema yafikiwaje nyinyi kama kanisa?
Ningelipenda wazazi wakati huu wa likizo wachukue nafasi ya kuwa na watoto wao, wasiwaachie wafanyakazi ama watu wengine, lakini wao wenyewe wachukue nafasi ya kutembea na kufanya kazi na watoto wao na kuwapa kazi ya kufanya na kuwafanya kuwa very busy katika kazi hii, na itakuwa vizuri sana kwa wao.
Ipo haja ya kanisa kuhakikisha kwamba pia wanaita vijana hawa na kuweza kuwafunza kuishi katika maadili mema.
Ya, si tuna mipango mingi ya kuwaleta pamoja na kusemezana na wao na kushauriana na wao na kuwapa nafasi ile ambayo wamenyimwa. Wakati mwingine kuna watoto ambaye wazazi wako very busy, mama ana kazi, baba ana kazi, watoto wameachwa kijijini, wanasikia wameachwa, lakini sisi kanisa twawaomba waje kwetu na tutawapa kazi ya kufanya. Tuna mafunzo ya kufanya na wao.
Okay. Wewe kama askofu ambao umefanya kazi ya Injili kwa muda mrefu, tunakuta kwamba kuna baadhi ambao wanasema kwamba watoto wasichana waweze kupatiwa dawa za kukinga mimba za mapema. Nyinyi kama kanisa mnaunga mkono hatua hiyo?
No, jambo hilo twalipinga sana, maana ni kinyume cha maadili mema. Ni kama kwa advocate unawaambia hiyo ndio njia nzuri ya kufanya, lakini mbaya. Wanaweza kuishi bila kushiriki katika gono na mipango hii ya maisha ya dhambi. Twawaambia waache dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho, je, hili swala la mimba za mapema unafikiri ni serikali ndio imefeli katika juhudi za kuzuia ama ni wazazi ndio wamefeli?
Nafikiri na nimesema nikirudia, shida ya watoto kuwa peke yao, wanajiingiza kwa dhambi, na dhambi tumesema tangu mwanzo wa wakati, mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi haichagui wazee ama vijana ama watoto. Wakati wameachiliwa kutenda dhambi, wametenda dhambi na mshahara wa dhambi umetokezea. Na hii ndio matokeo ya mimba ya mapema, vifo vya mapema, hata kunywa sumu na kujiua ni matokeo ya frustration inayoletwa na dhambi. Dhambi haileti amani, inaleta mauaji, inaleta kifo na huzuni iliyo ya kudumu.
Okay. Kama ulivyosikia Nimrod na Mwanahamisi, ni kwamba makundi haya ya kidini pia yanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaanzisha mtaala wa maadili mema katika shule zetu ili kuhakikisha kwamba kila wakati ambapo wanafunzi wanaenda likizo ndefu kama hii ya mwezi Disemba, wanakaa katika maadili mema na kujiepusha na mambo maovu na pia mimba za mapema. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya TransNzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod na Mwanahamisi.